Spika, wakati tunazungumza haya makampuni makubwa kufanya CSR kwenye miradi, tukubali kwamba ziko fedha zinalipwa zinaitwa service levy. Service levy ikilipwa inalipwa kwenye halmashauri. Bahati mbaya halmashauri wakati wa kusimamia zile fedha, vipaumbele vyao haviangalii maeneo ambako miradi hii ndio imezalisha hii service levy. Jambo hili Mheshimiwa Spika, na sisi ni madiwani, twende tukawaambie wakurugenzi, na hapa nataka niwaombe wakuu wa mikoa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri wote. Sasa hapa nazungumza kama naibu waziri mkuu. Fedha za service levy zinazokwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ni lazima sehemu ya fedha hizo irudi kwenye vijiji ambavyo kuna chimbwa hiyo gesi. Nimeenda Songo Songo, waheshimiwa wabunge wa Kilwa mko hapa, service levy milioni 500, wananchi wanalalamika, zimechukuliwa pale ndani, ziko kwenye halmashauri, lakini halmashauri hawajawarudishia fedha watu wa Songo Songo. Mheshimiwa Spika, haikubaliki na haiwezi kuwa sawa. Hili tutaanza kulisimamia kuanzia sasa. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, wasiliana na Katibu Mkuu TAMISEMI, tuje na mpango wa service levy zinazotolewa kwenye hayo maeneo zianze kurudi kwenye hayo maeneo ambako serikali inafanya kazi. Na ili wakati tunasaini mkataba wa kununua shares za Wentworth, Mheshimiwa Rais alilieleza tena kwa utulivu kabisa, akasema sitaki kuona malalamiko ya wananchi mahali ambako gesi inachimbwa wanaendelea kulalamika na maneno kwamba sisi hatuoni manufaa ya gesi. Service levy, CSR sasa zitaanza kufanyiwa kazi kwa kasi kubwa, na waheshimiwa wabunge mtupe taarifa mahali mnapoona haya mambo hayaendi sawa.